Mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV, mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe vile hali ilivyo ya kisiasa humu nchini. Kisha baadaye, kabla ya kutamatisha hii kanda, nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kuna siku nilisema na ninaomba kurudia kusema ya kwamba Kenya mimi sihami, kwa sababu kila wakati unapoamuka unapatana na news ambayo ni ya kufurahisha na unaongezewa siku za kuishi. Lisemwalo lipo, kama halipo laja, Waswahili walisema hivyo. Sasa Naibu Rais Profesa Kithure Kindiki ameweza kutishiwa kufukuzwa kutoka kiti ambacho anashikilia sasa hivi katika serikali ya Kenya Kwanza ya Rais William Ruto. Na yule ambaye anamtishia ako ndani ya serikali na ni mbunge na ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa. Katika kanda hii tutakuwa tunaangazia kwa undani matamshi haya yanamaanisha nini na alikuwa anazungumza akiwa wapi na sababu ni zipi ambazo zinachangia Kindiki kutishiwa. Kabla niendelee kwa undani, naomba kushukuru wote ambao ni subscribers katika chaneli hii ya Omokenya TV. Huyu Mungu anayebariki wengine azidi kuwafungulia mibaraka zake, kwa sababu mumezidi kunipiga jeki na kufika umbali ambao tupo sasa hivi. Kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe. Bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na watazamaji wote barikiwa tena zaidi. Karibu nikufahamishe kwa undani. Kabla niendelee, naomba kuweka sauti ya kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa Kimani Ichung'wah, ambaye pia ni mbunge wa eneo bunge wakilishi la Kikuyu. Tumsikize wakati alikuwa anazungumza kwa hafla ya naibu rais Profesa Kindiki Karen, wakati alikuwa na mkutano na viongozi kutoka kaunti ya Meru. Tumsikize.
Your Excellency, vile tulisema, mimi nilikuwa hapa na watu ya Kiambu na niwaambie, niliwachochea kidogo, nikawaambia next year lazima Profesa Kindiki atuite tena, atuambie yale tumesema hapa kama yamefanyika. Lile limefanyika tunasema tick, ile haijafanyika anatuambia kwa nini haijafanyika na itafanyika siku gani. Sina uchochezi, nimesema tu usipofanya kazi wembe ni ule ule, wembe ni ule ule, wembe ni ule ule. Mtu akishindwa na kazi, safari ilikuwa si miezi ni tatu. Ametuita hapa tuongee mambo ya maendeleo ya Meru.
Matamshi hayo ni ya Kimani Ichung'wah ambaye ni kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa. Unajua, wakati aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua, wakati tulianza kupokezwa fununu kwamba atang'olewa, hivi ndivyo imeanza sasa hivi. Baadaye Kimani Ichung'wah ndiye alikuwa tisho kubwa katika bunge la kitaifa na kusema huyu amekuwa akiimba sijui mlima mlima mlima, ataenda nyumbani. Finally alienda nyumbani. Ameanza hivyo kutoa vitisho kwa Profesa Kindiki kwamba wembe ni ule ule, ukiona mwenzako akinyolewa kitie kichwa chako maji, maana next ni wewe utanyolewa. Sasa amemtishia kwamba ikiwa Profesa Kindiki haendi kufanya kazi kunavyostahili, atamfuata Rigathi Gachagua na kwenda nyumbani. Now, I want to put this into perspective. Matamshi ya Kimani Ichung'wah yanamaanisha nini kisiasa? Point number 1. 2027, Profesa Kithure Kindiki kuchaguliwa ama kuteuliwa kuwa naibu rais Wa William Ruto ni ngumu. Kwa nini nasema hivyo? Raila Odinga ambaye ni kiongozi wa chama cha ODM alikuwa anawania kiti cha kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika tume ile ya Muungano wa Umoja wa Afrika AU, lakini akapoteza. Kurudi kwa Raila Odinga katika siasa za Kenya kunamaanisha mengi. Ikiwa Ruto ambaye ni rais wa sasa ataendelea kushirikiana na Raila Odinga sasa hivi na 2027, ikiwa wataendelea kuzidi kuwa pamoja kisiasa, inamaanisha ikiwa Ruto anataka support, uungwaji mkono kutoka eneo la Nyanza, Pwani, kaskazini mwa Kenya, magharibi mwa Kenya, inamaanisha Gladys Wanga anaenda kuwa deputy president wa William Ruto, ama option nyingine Raila Odinga awe deputy president. Hii ni ishara tosha kwamba huenda 2027, nadai kwamba huenda hesabu ya Profesa Kindiki haionekani. Namba 2, matamshi haya yanamaanisha nini? Ni signal ya kuhakikisha kwamba Profesa Kindiki amejaribu kila awezalo kuhakikisha kwamba ameunite, amewaleta pamoja watu wa eneo la Mlima Kenya ambao sasa hivi Rigathi Gachagua ameenda kwa undani, mizizi yake ya kisiasa imeenea zaidi. Sasa ni kazi, ni jukumu la Profesa Kindiki kuhakikisha ya kwamba amenyang'anya Rigathi Gachagua uungwaji mkono ambao unaendelea kushuhudiwa katika eneo la Mlima Kenya, la sivyo asahau 2027. Sisi ni kusema tu, maana sisi tuko na jicho la tatu, vile tunafanya uchanganuzi ili kuyaweka peupe wazi vile mambo yalivyo, haswa katika sekta ya siasa. What do you think, ladies and gentlemen? Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama kwa mara ya kwanza ama umekuwa ukitazama lakini bado kusubscribe katika channel yetu ya Omokenya TV, na kuomba tu kwa unyenyekevu na heshima kubwa ukaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude kiko hapo chini ambacho kimeandikwa subscribe. Ukimaliza, kando yake kuna kengele, bonyeza kengele, na nia ya kubonyeza kengele ni kupokezwa notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Please usisahau kutupia a like, ukipenda thumbs up, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook. Let's meet in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.